Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niombe sasa kama itampendeza msajili wa vyama ndugu yangu kaka yangu Sisty Nyahoza aje atoe neno la salamu.
Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA, waheshimiwa viongozi wa taifa, wajumbe wa kamati kuu, baraza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA, habari ya asubuhi. Waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu, habari ya asubuhi. Mimi namwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, na sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni jukumu letu kwa mujibu wa sheria yetu kuhudhuria vikao kama hivi, na nashukuru Mungu kwa mimi hapa. Nashukuru Mungu kwa mimi hapa vikao vya mkutano huu wa CHADEMA sio mara ya kwanza kuhudhuria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la msingi ambalo ofisi yetu tumekuwa tukisisitiza tunapohudhuria katika mikutano mikuu ya vyama vya siasa vyote ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinazingatia sheria yetu ya vyama vya siasa ambayo inatengeneza uhai wake, na vinazingatia katiba yake, vinazingatia na kanuni ambazo zinaweka utaratibu wa jinsi ya kuendesha chama cha siasa na jinsi ya kuendesha mikutano kama hii, ikiwemo shughuli ambazo zitakuwepo leo. Kwa mfano, nimesoma katika ratiba mtakuwa na marekebisho ya katiba, ni vyema mkazingatia sheria na katiba yenu. Mtakuwa na uchaguzi wa viongozi wa taifa, ni vyema mkazingatia vitu hivyo. Kwa sisi huwa tunaweka msisitizo tu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunasajili vyama vya siasa, na unaposajili unakuwa kama mzazi, unaumba hivi vyama viweze kufanya shughuli za kisiasa hapa nchini. Ukishasajili unasimamia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Sasa unaposimamia ndio unakuwa mlezi, mzazi alafu mlezi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mlezi ambaye anapenda mtoto asiyetii taratibu za nyumbani. Kwa hiyo na sisi huwa tunapenda sana vyama vya siasa hivi 19 ikiwemo CHADEMA viheshimu sheria ya vyama vya siasa, viheshimu katiba yake, viheshimu kanuni zake na viheshimu sheria za nchi. Hatupendi watoto watukutu. Ukiwa watukutu na sisi tunakuwa wakali. Kwa hiyo tunaomba sana waheshimiwa kwamba tuendelee kuheshimu sheria ya vyama vya siasa, tuendelee kuheshimu sheria za nchi, tuendelee kuheshimu, muendelee kuheshimu katiba yenu. Kwa hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunasisitiza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawatakia mkutano mwema na sisi tutakuwepo kuangalia jinsi mnavyoendelea. Asanteni sana.
Peoples! Nafikiri tutamfikishia rasmi swala la bendera zetu kwa sababu yuko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nilishaanza na viongozi wa kisiasa, nimemuona mwenyekiti wa taifa wa chama cha ADA TADEA na pia ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa ndugu John Magale Shibuda. Naomba uje kwa dakika mbili utoe neno la salamu kwenye mkutano mkuu huu.
Ambayo ni lazima
Karibu sana.
na idara ya madawa ya natambua saba wa.
Naona kwa utaratibu wake anakabidhi kabisa hotuba yake, alafu ndio aje asome hotuba yake hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Freeman Mbowe, awali ya yote naomba niruhusike kuwa na utangulizi wa maono yafuatayo. Ukienda kutembelea kijiji cha Msukuma, Mgogo, Mswahili wa aina yoyote, wenye kijiji hicho hufurahia sana kama utajua angalau kusalimiana kwa lugha ya kwao. Naomba kutambulisha ya kwamba mimi Shibuda ni mseto wa mafiga matatu. Nimewahi kuwa mbunge na mwanachama wa chama cha CHADEMA. Narejea, nimewahi kuwa mwanachama na mbunge wa chama cha CHADEMA. Huo ndio mseto wa kwanza. Mseto wa pili, mimi ni katibu mkuu wa chama cha ADA TADEA na kaimu rais wa chama cha ADA TADEA. Tatu, mimi ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa vyote 19 pamoja na CCM. Kwa hiyo mgonjwa akiingia theater unatamani atoke baada ya dakika 10. Lakini daktari bingwa akifika mle ndani akigundua kuna maradhi mengine huchukua muda wa ziada.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.